Tumepiga story na Shekhe Mwinshehe Mwinyimgeni Simba. Huyu ni shehe mkuu wa wilaya ya Monduli, hasa ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu kiimani na kisheria za dini pamoja na kimaadili yetu.
Yeah.
Shekhe Mwinshehe Mwinyi mkuu kutokea pande fulani za pale wilayani Monduli, unalizungumziaje hili shekhe?
Asante sana. Mimi jina langu ninaitwa ni Shehe Mwinshehe Mwinyimgeni Salimu Simba, ni shehe wa wilaya ya Monduli. Basi ili nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba huruma hizi za Mungu zimfikie mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika taratibu zetu za kiimani kuna libasi almar'a na libasi rijal, kwa maana kwamba kuna vazi la mwanamume na kuna vazi la mwanamke. Sasa inapotokea kwamba vazi la mwanamume analivaa mwanamke ni kosa, na inapotokea kwamba vazi la mwanamke analivaa mwanamume vile vile ni kosa. Na kwa taratibu za imani, mtu huyo siku ya Kiyama ataadhibiwa kwa sababu ya kujifananisha na jinsia ambayo si ya kwake. Wakadhalika kama vile kuvaa vipuli, hili ni vazi ambalo tayari kwa ajili ya mwanamke. Tokea kwamba mwanamume kavaa kipuli, basi tayari yeye kaigiza vazi la mwanamke, na taratibu za imani alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutumia mavazi ya jinsia nyingine. Kama wewe ni mwanamume ni vizuri uvae vazi la mwanamume mwenzako, mwanamke basi uvae vazi la mwanamke mwenzako. Wakadhalika mpaka sasa hivi kuna ile tabia ya kuweza hata kuweka rangi, kwa maana ya kuweka vitu kama hivyo. Sasa mara nyingi sana sehemu kubwa utakuta rangi kama rangi, kwa taratibu za kiimani hizi zinazowekwa kwa sasa hivi zinakatazwa. Rangi ambayo moja kwa moja imeruhusiwa ni rangi ya hina. Ile rangi ya hina imeruhusiwa kuweza kuiweka, lakini pia sana hususan ni kwa ajili ya wanawake. Inapotokea mwanamume labda ni kwa ajili tu ya harusi, tena pia hawezi akapaka mikono yake yote, sana sana labda kidole kimoja au viwili kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo ni vizuri tu niseme kwamba Uislamu umekataza mwanamume asijifananishe na mwanamke, na mwanamke vile vile naye asijifananishe na mwanamume, ima katika kusema au katika kutenda au katika aina mbalimbali ambayo utakuta ni ya kujifananisha fananisha na kitu kingine. Hivi ndivyo Uislamu ulivyokuwa unazungumza. Asante, nashukuru sana, nashukuru sana.
Funiko Base Issue.
Huyo ni shekhe mkuu wa wilaya ya Monduli, jina lake anaitwa Shekhe Mwinshehe Mwinyimgeni Simba kutokea wilaya ya Monduli. Amezungumzia ishu ya Diamond Platnumz kuvaa kikuku.
Bwana, baada kwenye issues na kwenye story mob, I mean, baada ya kumalizana na issues, kwa sababu unajua maoni yanahitajika mengi sana kutoka kitaani.
Sana.
Tujaribu kuona hii mitindo mipya ambayo inakuja na inaletwa na watu ambao ni influencers, watu wenye nguvu, watu wenye ushawishi.
Publicity.
Yaani unajua vitu kama hivyo inachukuliwaje? Yaani tunaipokea vipi? Na hasa kwa mtu kama Diamond ambaye unajua Diamond sasa hivi ni mkurugenzi wa kampuni fulani, makampuni fulani.
Makampuni.
Kuna watu wanataka kufanya naye biashara.
Kweli.
Ukiona mkurugenzi, managing director wa kampuni makubwa kama yale anavaa vitu kama vikuku, inamweka kwenye position gani as a business wise?
Tutajiuliza baadaye, alafu tutakosa maswali, tutakosa majibu, lakini fresh kilo safi.
Yo, it's your boy Aslay hapa from TMK Dar es Salaam, au sio Tanzania. Eh bwana, niko na DJ Hazuu, au sio bana? Ndo kila kitu, au sio bana, kila everything DJ Hazuu, usibanduke hapo, nawapenda sana mashabiki zangu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.